Mwenyekiti wangu, waheshimiwa viongozi wote mlioko mbele hapa, kwa kweli nimefarijika sana kwa kikao hiki. Nimefarijika mheshimiwa, ndugu zangu, baada ya kuja kwenye mafunzo muhimu. Nafikiri haya ni mafunzo muhimu sana, yanaweza kutusaidia sisi kama wana CCM. Alisema hapa mwenyekiti wangu, akasema tunafanya mengi, lakini yale mengi hayasemewi. Serikali ya CCM inafanya mengi mno, lakini nani wa kuyasemea? Wanafikiri labda ni mbunge peke yake au diwani peke yake. Madiwani wako hawa wamefanya kazi nzuri sana, mkurugenzi wako amefanya kazi nzuri sana, DC amefanya kazi nzuri sana, lakini huko kazi zinazokwenda inaelekea, tunahitaji mafunzo ya viongozi wetu wa CCM wa jinsi ya kuyafanyia kazi, kwa sababu yale inachofanya chama ni utekelezaji wa ilani, na hapo ndiyo mwanzo wa ngazi ya kujiandaa na uchaguzi unaokuja. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kwa kweli, kwa kiasi kikubwa, ndugu zangu, amefanya mageuzi ambayo watu wengi hatukuyategemea. Amefanya ubunifu. Kwa mfano, tumepata trilioni 1.3. Hizo trilioni 1.3 sio hela ngeni zilizokuwa zinakuja hapa, lakini tunashukuru kwa uwazi wake. Kila zinapokwenda senti ya mwisho amezisemea. Na sisi Mbeya vijijini nashukuru sana tena sana, ametupatia zaidi ya bilioni 5. Naomba tumpigie makofi. Kwenye elimu sekondari ametupatia bilioni 1.8. Kwa hiyo wazazi sasa hivi hawatahangaika tena na kuchangia upungufu wa madarasa kwa ajili ya watoto wetu kama kutakuwa na ongezeko. Na hizi pesa zimeenda pale ambapo kulikuwa na upungufu wa madawati, upungufu wa madarasa. Naomba tumpigie makofi tena. Tulikuwa na shida sana kwenye shule za msingi. Ametuletea bilioni 1 na amezipeleka kule mahali ambapo hata barabara hakuna. Wanafunzi walikuwa hawana walimu. Hizi zinaitwa shule shikizi. Ni shule za msingi, lakini zilikuwa hazifaidiki na pesa kutoka serikalini. Na Mbeya vijijini tunazo nyingi mno. Katika hizo tumepata asilimia kubwa, nafikiri zaidi ya shule 23. Kiangalia kama kuna watu wanatoka Itete hapa wanaweza kukuambia ya kwamba huko Itete kukoje. Kuna wanafunzi zaidi ya 200 darasa moja, lakini hawana mwalimu, na hiyo shule ilikuwa sio shule rasmi, na shule rasmi iko zaidi ya kilomita 10 kutoka pale kijijini. Sasa ukimkuta rais ambaye anatambua vitu vya kujali wananchi wa aina hii, ndio sababu tunasema huo ni ubunifu wa hali ya juu. Ndugu zangu, hii pesa ilikuja kwa ajili ya kupambana na uviko, kupambana na korona. Tungepambana namna gani? Wangesema ya kwamba tununue barakoa, tununue sanitizer, tununue madawa hospitalini. Hayo yote pesa zote zingerudi Ulaya. Lakini yeye akasema hapana, watoto wetu wamejazana madarasani, hebu tuongeze madarasa kukiwe na msongamano. Lakini vile vile akasema hatuna maji ya kutosha. Kwa hiyo pamoja na hiyo pesa ametuletea vile vile pesa ya maji, pamoja na aliyosema mheshimiwa mwenyekiti hapa, ametuongezea karibu bilioni 4 zingine za maji kupitia mpango huu, na zimeenda karibu kata zote. Nyingi zaidi zimekwenda kwenye kata ya Shizuvi ambayo iko pembezoni sana, kwa ajili ya kutimiza lengo lake Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile alikuwa anajua shida yetu ya kwamba hatuna ambulance, hatuna magari ya kutembelea kwenye afya. Kwa hiyo ametupa ambulance ya milioni 170 na ametupa magari kwa ajili ya kuzungukia watu wa afya huko vijijini kwetu. Pamoja na hilo, akaangalia kata ambazo hazina vituo vya afya, akasema ngoja tutafute kata ya kimkakati. Ametupa milioni 500 kwa ajili ya kituo cha afya kata ya Swaya. Kwa kweli tunamheshimu sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, amekiheshimisha Chama cha Mapinduzi. Tukishindwa wana CCM 2024, 2025 tutakuwa tumeshindwa wenyewe. Mheshimiwa Rais ametusaidia vya kutosha. Ukija kwenye barabara nazo ametusaidia sana, pamoja na changamoto tulizonazo za barabara.
Lakini ameweza kusema angalau tupate kilomita 1 ya lami. Kwa hiyo na sisi tukachagua ile ambayo itakidhi matakwa ya jimbo zima. Kwa hiyo tunajenga barabara ya lami ambayo itaanza hivi karibuni kuanzia Tunduma Road hapo ambayo ni barabara ya lami kwenda kwenye kata yetu ya Iwindi ambapo tunajenga makao makuu ya wilaya. Na hayo makao makuu ya wilaya ametupa hela za kutosha ili tuweze kuwa na makao makuu ya wilaya yetu, halmashauri yetu. Ametupa sasa hivi zinakaribia bilioni 3 na jengo linaenda haraka kweli kweli. Pamoja na hizi pesa za elimu alizotupa, ametuongezea tena pesa za elimu milioni 600 kujenga shule ya sekondari Mjele. Mjele ni kata ambayo kwa bahati mbaya wenzetu kule ni wachache sana, halafu iko pembezoni. Kwa ametusaidia hizo milioni 600 ili tuweze kujenga shule ya sekondari hapo Mjele. Lakini kuna maombi ambayo tunaomba ambayo ni muhimu sana. Pamoja na kazi yote hii nzuri aliyoifanya, ameisema mwenyekiti wangu, hali ya barabara zetu sio nzuri. Ametujengea barabara za lami, ndiyo sawa, Simambwe Inyala tunamshukuru, Izumbwe Rupeta tunamshukuru, lakini kuna barabara yetu ambayo ni ya kimkakati, barabara ya Mbalizi Shigamba mpaka Shigamba Umalila. Kwa vile inapoanzia panaitwa Shigamba napo na inapoishia panaitwa Shigamba, kilomita 52. Ni barabara ya kimkakati na hii inatuunganisha sisi na mkoa wa Songwe, lakini vile vile mpaka nchi jirani ya Malawi, na huku ndio mazao mengi yanatoka huko. Tunakuomba katika ripoti yako, changamoto ya barabara Mbeya vijijini ni kubwa mno, lakini kuna barabara ambazo zimepewa bajeti vile vile. Barabara ya Isyonje Kikondo ni barabara muhimu sana, inatuunganisha na mkoa wa Njombe, na hiyo waanze haraka mchakato, iko kwenye bajeti lakini haijaanza. Lakini kuna barabara nyingine ya Mbalizi Mkwajuni Makongorosi, nayo iko kwenye bajeti bado haijaanza. Hebu katuombee hayo. Nina imani kuwa kwa wana CCM hawa hawatatuangusha. Wananchi wa Mbeya vijijini wana imani sana na Chama cha Mapinduzi. Wanachoangalia ni kazi zinazofanyika. Labda kwa bahati mbaya inawezekana hatukupata mafunzo ya kuzisemea hizi kazi. Kazi zinazofanyika ni nyingi mno. Namuona hapa kuna diwani wangu wa kata ya Nsalala amepewa bilioni 3 kwa ajili ya mifereji ambao watu nyumba zilikuwa zinaelea, lakini juzi tu amepata karibu bilioni 3 na milioni 700 za kutoa maji pale barabara kuu kupeleka mto Mbalizi. Yote haya yanafanyika kwa ndani ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Samia. Tunaomba tupelekee salamu kwake. Mbeya vijijini tunamwamini sana, tunampenda sana, na kwa kazi alizotufanyia tunaomba aje haraka ili tumpongeze kwa haya ambaye ametufanyia. Lakini tungeomba katika ziara hizi atakazokuja, sisitiza aanzie jimbo la Mbeya vijijini, aende akatembelee huko pembezoni kwenye kata zetu za pembezoni ili alijue vizuri jimbo la Mbeya.
Na Samia, oya oya, Samia kweli, Samia, Samia kweli, kweli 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 kweli, Samia wetu wa Chama cha Mapinduzi kwamba Mbeya vijijini wako salama. Makofi kwenu jamani. CCM oye! Ndugu zangu, mimi naitwa Christopher Emili Ngubiagai. Kwa sasa ndio afisa idara ya organization makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Dodoma. Nipo kwenye kitengo cha uchaguzi. Kikao hiki katika kazi kubwa za chama mbili. Chama kina kazi kubwa mbili tu. Kuna kazi ya chama ndani ya chama ambayo hii tunaifanya leo. Hii ni kazi ya chama ndani ya chama, na kuna kazi ya chama nje ya chama ndani ya umma. Tunawatuma wawakilishi wetu, wabunge, madiwani, wenye viti na kadhalika. Tukitoka nje, Inakuwa kazi ya chama nje ya chama, ndani ya umma, umma ambao ni wananchi, wengine wana CCM, wengine wana vyama vyao, wengine wana hata vyama. Kwa hiyo leo tuko kwenye kazi ya chama ndani ya chama. Sasa katika organization ina kazi kubwa nne, ningeomba niwaeleze ndugu viongozi. Kazi ya kwanza ya idara organization, ibara ya 107 Katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 77 toleo jipya la mwaka 2020 inasema ni kushughulikia masuala yote yanayohusu wanachama wa CCM. Idara yetu ambayo mkuu wetu wa idara sasa hivi anaitwa Dr. Modeline Castico. Modeline Castico, mkuu wa idara organization ambaye ametokea asili ya Zanzibar, ni mwanamama. Na ndugu mwenyekiti, mwaka huu na miaka inayokwenda, kina mama hawa wana jambo lao. Kina mama hoye! Na ukimwona mwanamama yule Dr. Modeline Castico, picha yake anayo kijana wetu Nasoro hapa ataonyesha baadaye. Unaona kabisa mama jasiri, mama mpiganaji, mzalendo, lakini ni mbunifu. Hata kufanya haya anayofanya leo, mimi kufika hapa ni ubunifu wa Modeline Castico. Makofi kwake Modeline. Kasema lazima idara hii pamoja na uchache wa rasilimali, uchache wa watendakazi, lakini tufike tuzungumze, na kweli tumefika leo Mbeya vijijini. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya organization ni masuala ya wanachama wote wanashughulikiwa na idara ya organization. Lakini pili, swala la kuandaa vikao na kuandika ratiba, kalenda za vikao vya Chama cha Mapinduzi inashughulika na idara ya organization. Kazi ya tatu ya organization ni swala la kusimamia jumuiya za chama na wazee katika chama. Jumuiya zote tatu zinasimamiwa na idara yetu ya organization. Kazi ya nne ni swala la uchaguzi, kusimamia uchaguzi wa ndani ya chama na kusimamia uchaguzi nje ya chama ndani ya dola, idara ya organization. Kazi ya tano ni kusimamia katiba, miundo, kanuni na taratibu. Hiyo kazi ya organization. Kwa hiyo unaweza kuona tuna kazi tano muhimu sana.